Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, weekend hii ninayo taarifa kubwa kabisa ambayo unapaswa kuisikia sasa hivi kupitia Gilly Bonny Online TV, mabibi na mabwana. Ni kuhusiana na ile video clip ambayo ilikuwa inasambaa ikimuonyesha rais wa TFF anaitwa Wallace Karia akisema kwamba huyu Wambura asifanane na Tundu Lissu ambaye anazurura huku na huko kuichafua nchi. Sasa taarifa kamili imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na taarifa hii imenukuliwa na vyombo vya habari kwa namna moja ama nyingine, ikisambaa na ikieleza kwa kina juu ya ishu nzima jinsi ambavyo ilivyo. Kwa ambaye bado hujafahamu, fahamu kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameingia kwenye matatizo kidogo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kumfananisha mbunge wa Singida Mashariki Chadema na Michael Wambura kwa kupinga hoja ya TFF, na vile vile Chadema sasa wameibuka na kumtaka rais huyo kuomba radhi hadharani. Chama hicho kikuu cha upinzani nchini kimetaja mambo manne kinachoazimia kuyatekeleza iwapo Karia hataomba radhi. Sasa akiwa jijini Arusha Jumamosi ya jana, katika mkutano mkuu wa TFF, Karia alikemea watu wenye tabia ya utunduliswa katika soka kwamba kamwe hawezi kukubali kuona wakiendelea kukosoa uongozi wa TFF. Baada ya mkutano huo, Karia alipotakiwa kutoa ufafanuzi kuhusu kauli hiyo, amesema, nimesema kama kuna matundulisu kwenye mpira nadhani mnaelewa. Lissu anahangaika kwenye vyombo vya habari kuikashifu serikali na Wambura anazungumza kwenye vyombo vya habari kuikashifu TFF na uongozi wa TFF. Hivyo nikamlinganisha Wambura na Lissu, ila kama hii kauli imewakera wengine naomba samani. Kufuatia kauli hiyo, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema alitoa tamko la chama hicho akimtaka Karia kuomba radhi. Hasa katika taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kwa umma, yenye kichwa cha habari kinachosomeka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa kwa umma kuhusu kauli ya kufedhehesha iliyotolewa na rais wa TFF. Tumepokea kauli yenye ukakasi mkubwa iliyotolewa na rais wa chama cha mpira ya miguu Tanzania TFF ndugu Karia kuwa atashughulikia wale wote ambao wanaleta utundulisu kwenye mpira. Kauli hii inapaswa kutazamwa kwa umakini mkubwa, kwani imebeba ujumbe mahususi kuwa watu wa aina ya Tundu Lissu wanastahili kushughulikiwa kwenye sekta zote. Kwetu sisi kama chama ni kuwa watu aina ya Tundu Lissu na wenye utundulisu ni wale wote ambao wenye mtazamo na uwezo wa kuhoji, wanaotaka utawala wa sheria ufuatwe na wanaotaka sheria na katiba ziheshimiwe na kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa sawa mbele ya sheria, na zaidi kila mwenye maoni na mawazo tofauti asikilizwe. Hasa kauli ya Karia inatufanya tujiulize maswali mengi kama vile inawezekana anajua wanaomshughulikia Tundu Lissu na ndiyo maana anataka kuwatumia kuwashughulikia Tundu Lissu walioko kwenye mpira na kadhalika. Kutokana na kauli hii, tunatafakari kuchukua hatua zifuatazo kama hataomba radhi. Moja, kusimamisha mahusiano na ushirikiano wote na TFF ikiwamo kuwataka wanachama wetu kutoshiriki matukio yoyote yanayoandaliwa na TFF. Mbili, kususia bidhaa zote zenye nembo au zinazotolewa na TFF zikiwemo jezi za timu za taifa na nyinginezo. Tatu, kuchukua hatua dhidi ya makampuni ambayo yataendelea kushirikiana na TFF ikiwamo hususani bidhaa zao, kwani watakuwa wanaunga mkono taasisi inayoongozwa kwa ubaguzi wa kisiasa. Nne, kuwashawishi wadau wa mpira kokote kusitisha mahusiano na TFF kwani inaendeshwa kisiasa na kibaguzi. Tunamtaka ndugu Karia aombe radhi hadharani na aeleze umma kauli yake inamaanisha nini na kama anaona ni haki kwa Tundu Lissu kupigwa risasi na ndiyo njia sahihi ya kushughulikia changamoto za kwenye mpira. Hii taarifa imetolewa na John Mrema, ni mkurugenzi wa itikadi wa itifaki Mawasiliano na mambo ya nje ya Chadema ndiye ambaye ameweza kutoa taarifa hii ikiweza kumkalia kooni rais wa TFF anaitwa Wallace Karia. Sasa itakumbukwa kwamba Tundu Lissu alishambuliwa mchana wa tarehe 7, ilikuwa ni 2017 Septemba, akiwa ndani ya gari nje ya makazi yake Area D pale mkoani Dodoma, wakati akitokea kuhudhuria mkutano wa bunge alikopelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa ajili ya matibabu. Awali siku hiyo hiyo alihamishiwa hospitali ya Nairobi pale Kenya. Alipata matibabu katika hospitali hiyo hadi Januari 6. Kwa sasa ameruhusiwa kutoka hospitali, lakini bado anaendelea na matibabu nchini Ubelgiji. Tangu Septemba 7, 2017 hadi Disemba 31, 2018, mwanasheria huyo mkuu wa Chadema ametibiwa katika kipindi cha siku 480 sana, mwaka mmoja na miezi kadhaa na siku zake. Kuanzia Januari 14, 2019, Lissu alianza ziara barani Ulaya akidai akieleza kwa kina kile alichoandika katika waraka wake aliotoa kwa ajili ya mwaka 2019. Ziara ya Tundu Lissu inaanza baada ya Disemba 31 kuhitimisha safari ya matibabu aliyoianza baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana kwa zaidi ya risasi 30 mjini Dodoma muda mfupi baada ya kutoka kuhudhuria kikao cha bunge hiyo mchana. Katika mahojiano yake Lissu anasema kwamba baada ya kutoka Uingereza ambako alifanya mahojiano na shirika la utangazaji la BBC la nchini humo, amepata mwaliko mwingine wa kwenda katika ofisi za Umoja wa Ulaya EU zilizoko Brussels pale Ubelgiji, na baadaye ataelekea Marekani. Na katika ziara hiyo anasema ataeleza kile kilichomtokea Septemba 7, 2017, hali ya kisiasa nchini na mambo mengine. Katika maelezo yake jana, Chadema inasema kwamba kufuatia kauli hiyo ya Karia, kinatafakari kufanya mambo ambayo nimekutajia hapo juu. Moja kubwa ni kuhamasisha wanachama wake kutoshiriki matukio ya TFF, kususia bidhaa zake na mengineo mengi ambayo Chadema wameyataja. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.